Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimefanyika huko Zanzibar, Kizimkazi kule Paje bwana visiwani Zanzibar. Ni kwamba kuna show ambayo iliandaliwa na wasanii kadhaa walipata mwaliko kwenda kuperform katika show hiyo, ikiwemo ALIKIBA, Harmonize pamoja na wasanii wengine kibao. Lakini katika hii show bwana ni kwamba ALIKIBA alifanya poa na Harmonize pia alifanya poa zaidi, lakini kitu ambacho tume notice ni kwamba ALIKIBA alipata fursa ya kufanya mahojiano, yani interview na media tofauti tofauti of course. So ALIKIBA bwana akafanya interview na Millard, na bahati nzuri katika ile interview bwana akaulizwa vitu vingi mno kuhusiana naye mwenyewe pia strategies ambazo ameamua amezipanga kwa mwaka huu hapa 2023. Ameulizwa pia ALIKIBA kuhusiana na mipango yake ya kuachia ngoma mara kwa mara sasa hivi, tofauti kabisa na hapo awali. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba before ALIKIBA alikuwa anaachia ngoma moja baada ya miezi 8, yani kila baada ya miezi 8 anaachia ngoma moja, kitu ambacho mashabiki zake walikuwa hawapendi kabisa hiyo michongo, wakawa wanataka kwamba awe anafanya mziki wa ushindani wa kuachia ngoma juu ya ngoma. So ALIKIBA akaamua kufanya hivyo na ameahidi kwamba hivi karibuni tu ataachia tena ngoma nyingine, kwa sababu tayari mpaka sasa hivi ALIKIBA ameshaachia ngoma zisizopungua 4. Na bado amewaahidi mashabiki zake kwamba anakuja tena na ngoma nyingine. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini wakati ALIKIBA anafanya hiyo interview kuna watu tofauti tofauti walijitokeza. Tulimwona Mwijaku pale, pia alikuwepo Shilole. Lakini kitu ambacho tumenotice ambacho kimetrend zaidi kwa sasa hivi ni issue ambayo ya Harmonize kuwepo katika interview ambayo ALIKIBA alikuwa anafanya na akaja kumdandia ALIKIBA. Kama unakumbuka vizuri, wiki mbili zilizopita Abdukiba alionekana na Diamond Platnumz. Yani Diamond bwana alionekana akiwa amemdandia Abdukiba nyumbani kwake kama vile kumhagi na nini, kumlaki kwa namna moja au nyingine. Sasa the same thing applies pia kwa ALIKIBA, na yeye pia bwana tumemuona akiwa yuko na Harmonize huko Zanzibar wakati ALIKIBA anafanya interview, Harmonize akaja kumdandia ALIKIBA. So hii bwana imemake headline. Tena imemake headline kupitiliza, ni moja kati ya habari ambazo zina trend sana kwa sasa hivi huko mitandaoni. Kila sehemu unayopita lazima utakutana na habari hiyo ambayo inamuonyesha ALIKIBA akiwa amedandiana na Harmonize kama vile wanakumbatiana na vitu vingine kama hivyo. So hapa nataka nikuelekeze. Kuna watu wameona kama vile ALIKIBA hajapenda hiki kitu. Kuna watu wameona kama vile Harmonize ameshoboka. Kuna watu wanaona kama vile Harmonize amefanya hivi makusudi kwa ajili ya kiki. Kuna watu wanaona kama vile hao watu ni washikaji wako very peaceful, kwa sababu sio mara ya kwanza kuwaona wakiwa hivi pamoja, kwa sababu tumeshawahi kuwaona mpaka wakiwa wamepiga picha katika ndege, wakiwa kwenye ndege bwana kutoka Kenya, walishawahi kupiga picha hawa jamaa. Umeona bwana? So ni vitu vingi kiukweli vinaashiriwa kutokana na hii issue ambayo tumeiona siku hii ya leo ambayo imetrend huko mitandaoni. Na page tofauti tofauti pia zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Nataka hapa nikuelekeze, lakini the way ambavyo ALIKIBA ameihandle hii situation hajafanya kitu kibaya. Naona wakati ALIKIBA alivyodandiwa pale na Harmonize wakasalimiana wakakumbatiana, and then akaendelea kujibu maswali ambayo alikuwa anaulizwa, mambo mengine akaendelea. Lakini kuna wengine wameona wameanza kupiga screenshot za tukio hilo wakiwa wanamuonyesha, kuna baadhi ya shot ambazo zimepatikana ALIKIBA akiwa kama vile anashangaa huyu ni nani ananishika na nini, au kama vile hajapendezwa. Kwa hiyo contradictions zimekuwa ni nyingi, lakini kabla tujafika mbali nataka tuone wadau mbalimbali huko mitandaoni wanalizungumziaje hili swala. Umeona? Kwanza kabisa kuna page, tuangalie kwanza page the way ambavyo zimeposti kuhusiana na hii issue, kwa sababu hata Mwijaku na yeye pia ameposti katika ukurasa wake wa Instagram. Mwijaku mwenyewe naye pia ameposti katika ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na hili swala ambalo amelishuhudia kule Zanzibar, wakati na yeye pia alikuwepo pale pale Zanzibar. Umeona bwana? Na yeye mwenyewe pia Mwijaku bwana alikuwepo pale. Sasa ngoja nikuelezee hapa kitu ambacho Mwijaku amekiandika, alafu tuangalie pia maoni ya wadau huku mitandaoni na wenyewe nao pia wanasemaje kuhusiana na hii issue. Okay. Mwijaku ameandika hivi: ukiona kuna msanii hayupo Kizimkazi kwenye upendo huu, basi tambua kuwa uwezo wake bado ni mdogo sana. Hili ni dongo kwenda kwa Diamond. Mwijaku ameandika hivi kama dongo kwenda kwa Diamond kwamba Diamond yeye hakuwepo Kizimkazi, alikuwepo Harmonize na ALIKIBA tu. Kwa hiyo yeye anadai kwamba ukiona wasanii hawa wapo au na Rayvanny pia hakuwepo, kwa hiyo ujue kabisa kwamba uwezo wao bado ni mdogo sana. Kwa hiyo ilikuwa ni dongo kwenda kwa hawa wasanii Diamond na Rayvanny. Akaendelea kusema kwamba hapa ni wasanii wakubwa tu na wanaojiheshimu wapo hapa na sio wabana pua. Hawa ndio wakubwa wenu.
Umeona bwana, hicho ndio kitu ambacho amekiandika Mwijaku katika ukurasa wake wa Instagram. Haya, baada ya hapo bwana, kuna page nyingine hapa wamekuja na wenyewe pia wameandika the same thing, wameandika kwamba ALIKIBA na Harmonize hawana baya. Haya, kuna page nyingine hapa wamekuja wameripoti, wamesema kwamba kwa hiyo hapo kwenye mkono anayehofiwa ni Mwambino tu. Haya, kwa mtu kuna page nyingine hapa wamekuja wameandika kwamba Harmonize na ALIKIBA wamekutana huko Zanzibar na kukumbatiana. Page nyingine wamesema kwamba bwana njoo huku muone. Mambo huku ni moto. ALIKIBA na Harmonize hawana ubaya wowote, ni watu wa karibu, wana furaha pamoja. Haya, kuna page hapa wamekuja wameandika kwamba Harmonize na ALIKIBA wakiwa Paje, mambo ni moto. Wakaandika kwamba bwana, katika page katika kutoka Paje visiwani Zanzibar kwenye tamasha la Kizimkazi, hivi ndivyo msanii Harmonize na ALIKIBA walivyokutana. Hapo Harmonize amesikika akisema kwamba mfalme yuko hapa. Ndio. Ya, hii pia ni moja kati ya neno ambalo tulilisikia wakati Harmonize amemkumbatia ALIKIBA, alisema kwamba the king is here, yani mfalme yuko hapa. Unaona bwana? Haya, ngoja tucheki maoni sasa. Kuna mtu anasema bwana, ifike mahala Mwijaku awe ana muda wa kupumzika na mkewe. Kwa mtu mwingine amekuja hapa anasema kiukweli wataungana nchi nzima kwa ajili ya Mondi mmoja tu na hawatomuweza. Haya, kwa mtu anasema bwana Mwijaku domo kama kwapa. Kwa mtu anasema bwana Kenya akimuita mtu Mwijaku, ukimuita mtu ni Mwijaku ni kesi kubwa. Kwa mtu anasema bwana namkubali sana ALIKIBA, ni vile tu hajawahi kufika malamba mawili. Ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana Harmonize kashoboka sana, halafu Kiba wala hana muda, huyu jamaa anadharau sana. Yani Harmonize ameshoboka na ALIKIBA anadharau. Umeona? Haya, kuna hiyo ni moja kati ya comment ambazo zimejitokeza hapa. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment kwamba bwana sisi sio milima, tutakutana, sisi ni people. Hii ndio maana yake sasa. Ya, huu ni moja kati ya mstari ambao umeimbwa katika wimbo wa ALIKIBA. Umeona, sisi sio milima tutakutana. So hiki ndio kitu ambacho kimetokea. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, ukweli ni kwamba Harmonize sio mtu wa bifu. Ni mtu fulani hivi yuko simple sana, ukimtazama kwa makini yuko hivyo. Na ALIKIBA ni mtu ambaye hataki chuki. In short, upendo ni mwingi. Hilo swala linaonekana katika hii video. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, sema ALIKIBA ana kadharau fulani hivi hivi, ona anavyojiseti, anavyojiseti seti shati lake. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ALIKIBA anadharau na hajapenda hiki kitu ambacho kimetokea, Harmonize kama vile ameshoboka. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli hii haijaenda. Hii haijaenda sana. Tunataka vita kweli kweli. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hivi Mwijaku anafanya mapenzi muda gani na mkewe? Huyu ameuliza hivyo. Umeona bwana? Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Hapa watu tofauti tofauti huko mitandaoni bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na situation jinsi ilivyokuwa. So ukiwa kama mdau, wewe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.